Kwa niaba ya marehemu mama yako, umenielewa? Hizi nguo hapa, shika hapa. Ukienda umesikia? Shika na mikono miwili, umenisikia? Ufue, unanielewa? Uende ukafue nguo za baba yako, kwa sababu sasa hivi kwa upande wako, na ukimaliza kufua hakuna kula leo, na babako akija hakuna kumwambia, umenielewa? Umesikia? Eh? Babako akija unamwambia umekula, umenielewa? Haya, hizi nguo kafua, onyesha jinsi ya kufua. Onyesha. Unanisikia ninachokwambia? Kafue. Beba beseni, peleka nje ukafue. Hakuna kulia hapa. Unalia umepigwa? Peleka beseni kule nje. Nikamaliza.
Samahani.
Oh, niambie jirani.
Jirani. Samahani kama nitakuwa nakosea.
Bila shaka.
Hapa wewe ushindi. Ila mateso anayekutana naye huyo mtoto humu ndani.
Unamaanisha mtoto wangu?
Namaanisha mtoto wako.
Niambie.
Yaani mtoto anapata shida, ule umri wa mtoto sio kupitia mateso kama yale.
Yaani mateso yapi? Yaani anayemnyanyasa ni nani?
Kwani humu ndani wewe unakaa na nani?
Yaani mke wangu anavyokaa na mtoto vizuri, nikirudi anamuogesha, anamtegea chakula vizuri, unataka kuniambia anamnyanyasa au ndio hivyo unataka kutuchonganisha?
Ah, sawa. Ila namaanisha hata mimi pia ni mzazi na najua uchungu wa mtoto. Mwangalie sana mwanao.
Hapana, siwezi kubali. Wewe unataka kutuchonganisha, siwezi kubali. Mke wangu anavyokaa na mtoto vile. Chambo ya kijinga.